Watu wa Mbugani, naomba mnikubalie niongee mambo matatu niliyokuja nayo. La kwanza, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa kwanza mpaka wa 24 inazungumza habari ya kutekwa kwa Lutu na watu wake, ndugu yake na Abrahamu. Si mnakumbuka maandiko? Na wale watu wa Shinari. Sasa wakati wametekwa pamoja na mali zao zote na watu wao wakaenda, alipatikana mtu mmoja aliyetoroka kule walikotekwa, akarudisha habari kwa Abrahamu kwamba ndugu yako Lutu pamoja na watu wake na mali zao zote zimeondoka. Akatafakari pamoja na wingi wa watu waliokuwa nao, akachambua vijana 318 akawatuma, wakavamia kwa usiku mmoja, wakakomboa mali zote pamoja na wale mateka na Lutu mwenyewe. Sasa sisi kwenye mkoa wetu na wilaya yetu, nimetolea mfano ule, walikuwepo wazee kwa Abrahamu, walikuwepo watu wa makamu, lakini Abrahamu hakuona umuhimu wa kuwatuma watu wazima, aliwatuma vijana akiwa anaamini vijana wanayo maarifa, wanayo nguvu ya kupigana na watashinda ile vita. Sisi Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu tunafurahia kuona watu wa Mbugani mmetambua thamani ya nguvu ya vijana na kumteua mwenyekiti wa vijana kuwa mgeni rasmi, mkiamini anayo nguvu ya kuhakikisha ujenzi huu hapa unakamilika. Hongereni sana watu wa Mbugani. Na mimi sijawahi kuwa naye mashaka hata siku moja. Kwanza niweke wazi nje na kwamba ni kiongozi mwenzangu, lakini ni rafiki yangu, ni mdogo wangu. Tumepigana naye mapambano mengi ndani ya chama ya kukijenga chama hiki. Ninamfahamu utayari wake, lakini moyo wake wa kujitoa. Na mimi niwaambie ndugu zangu, na kwa sababu mimi niko kwenye wilaya hii, nataka niwaambie, na mgeni rasmi nikubalie hili niliseme, watu wa Mbugani, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi nafahamu toka mchakato wenu ulivyokuwa mgumu wa kupata mgeni rasmi, mimi nafahamu, lakini busara iliwaongoza mkaona Manjale anafaa kuwa mgeni rasmi. Iko tofauti ya kuwa nacho na kuwa na moyo wa kutoa. Unaweza ukawa nacho kikubwa lakini usiwe na moyo wa kutoa. Unaweza ukawa nacho kidogo lakini ukawa na moyo wa kutoa. Manjale sio tajiri, hana utajiri unaozungumzwa. Ni mtu ambao Mungu amemjalia kuwa na balance kidogo kwa umri wake, lakini amemjalia utajiri wa moyo wa utoaji. Na sisi tunafurahishwa na hilo. Lakini kingine wanasema kilio na mwenyewe. Manjale na historia ya kuanzia Nemabendi. Watu wa Nemabendi mnafahamu. Huyu akiwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya alikuwa mlezi wenu. Muwe mnayasema haya. Unajua bahati mbaya sana kwenye chama chetu na kwenye jamii yetu, mtu asiyekufahamu anakusema vibaya, na mtu anayekufahamu anakaa kimya, hakuzungumzi. Wapo watu wanamfahamu wakiwemo Nemabendi, wanajua alivyowachangia na alikowatoa hawa. Inawezekana wasemi, alafu wasiomfahamu ndio wanaweza wakawa wanamsema kwa mabaya zaidi. Mimi ni miongoni mwa watu wachache wanaomfahamu kwa undani Manjale, na nilisha declare nitakusema kwa mazuri yako sehemu yoyote bila kumwogopa mtu yoyote, kwa sababu tunayoyasema ni yale unayoyafanya. Na Mungu akubariki akupiganie. Ulikuwa mwenyekiti wa vijana, umesogea mkoani. Inshallah kama una ndoto zingine, kila laheri na Mungu akujalie hata uwe mwenyekiti wa vijana wa taifa. Mbeleni huko hata mwenyekiti wa chama, kwani kuna shida gani? Chama cha kwetu wote hapa. Hilo la kingine umesema wewe, sijasema. Mimi nimesema kwenye chama CCM wewe. Mimi mwenyewe sijapanga kuwa mwenezi peke yake, ninao uwezo, najitathmini. Natamani siku moja nisogee hapa, nikija hapa nivalishwe skafu. Ni haki yetu, chama ni cha kwetu sote hiki sisi.